Kwa makombora vituo vya usambazaji wa nishati nchini Ukraine na kusababisha uhaba mkubwa wa umeme haswa katika msimu huu wa baridi. Ukraine imekuwa ikikabiliwa jana na leo na mashambulizi makali ya Urusi katika miji ya Kharkiv na Kherson kwa malengo ya kuyadhibiti tena maeneo iliyoyapoteza. Msemaji wa ikulu ya Kremlin, Dmitry Peskov, amesema.
Пока нет никакого мирного плана Украины.
Bado hakuna mpango wowote wa amani wa Ukraine na hakuwezi kuwa na mpango wowote wa aina hiyo ambao hautozingatia hali halisi ya sasa kuhusu eneo la Urusi, kuhusu kuiunganisha mikoa minne mipya nchini Urusi. Mpango wowote ambao hautokubaliana na ukweli huu hauwezi kuchukuliwa kama mpango wa amani.
Претендовать на то, чтобы быть мирным.
Wakati huo huo, waziri wa ulinzi wa Ufaransa Sebastien Lecornu amewasili mjini Kiev na kusisitiza uungwaji mkono na msaada zaidi wa kijeshi kwa Ukraine. Kinshasa. Mawaziri watatu nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambao ni wanachama wa chama cha mgombea urais Moise Katumbi wamejiuzulu leo baada ya rais wa nchi hiyo kutaka kufahamu ni nani wangemuunga mkono katika uchaguzi ujao. Katumbi, mfanyabiashara tajiri mwenye umri wa miaka 57 ambaye aliwahi kuongoza eneo lenye utajiri wa madini la Katanga, alitangaza mapema mwezi huu kwamba atagombea nafasi ya urais katika uchaguzi uliopangwa kufanyika mwishoni mwa mwaka 2023. Rais Felix Tshisekedi aliwaita leo mawaziri watano ambao ni wanachama wa chama cha Katumbi cha Ensemble pour la République ili kujua msimamo wao, na ndipo waziri wa mipango, waziri wa uchukuzi na naibu waziri wa afya walipowasilisha baadaye ombi la kujiuzulu. Tshisekedi ambaye aliingia madarakani Januari mwaka 2019 tayari ametangaza kuwa ana nia pia ya kugombea muhula wa pili mwaka ujao.